Basi tena lawama unaambiwa zimemgeukia msanii Diamond Platnumz baada ya hiki ambacho kimeweza kutokea kwa marehemu Dida Shaibu, mtangazaji wa kipindi cha Mashamshamu cha Wasafi. Na yote ni kutokana pia na aina ya mawazo ambayo watu wameshayazoea na wanaamini kwamba kila mwisho wa mwaka basi huwa kuna msiba ambao ni lazima utokee ndani ya lebo ya Wasafi. Imekuwa ni jambo la kawaida sana katika kipindi cha mwezi wa 10, na hata kwa wale ambao wamekuwa wako makini sana, kila ifikapo mwezi wa 10, wa 11 ama wa 12, basi ni lazima tu kutatokea msiba kwa mtu wa karibu wa Wasafi. Na hii imekuwa ni taswira ambao watu wanaamini kwamba pengine ni kafara ambayo Diamond huwa anafanya kwa lengo la kuhakikisha kwamba naye pia anapata maslahi, lakini pia utajiri wake na hata kwenye lebo yake inazidi kuwa vizuri. Kwa hiyo imekuwa ni swala ambalo mpaka sasa hivi Diamond limeweza kumshuka na watu wengi sana wakiweza kupeleka lawama kwa kifo cha marehemu Dida Shaibu, watu wengi sana wakiamini kwamba hii ni kafara ya Diamond kwa mwisho wa mwaka. Kila mmoja amekuwa akilifikiria tofauti kutokana pia na aina ya maisha ambayo Diamond amekuwa akiishi, na watu wakiamini kwamba mshikaji ni Freemason, mshikaji imekuwa ni jambo lake la kawaida kuishi maisha hayo ya kuweza kutoa kafara kwa watu wake wa karibu, lakini pia haswa kwa wale wafanyakazi wake. So kwa kifo cha marehemu Dida Shaibu unaweza ukafikiria tofauti kwamba labda kweli alikuwa anaumwa ugonjwa ambao labda ni moja ya chanzo kikubwa sana ambacho kimesababisha kifo chake, lakini lazima tuende mbele na kurudi nyuma kwa hiki ambacho kinaendelea kwa Diamond Platnumz kujihusisha na sakata zima la Freemason na upande wa kuweza kutoa kafara. So ni swala ambalo pia lipo na katika maisha pia ipo. Cha msingi tukutane kwenye comment.